Tuanze neno letu la leo. Amina, amina.
Amina.
Linalosema bibi na babu. Tusome msomaji.
Bibi na babu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Bibi na babu ni vyeo vya watu wawili wanapofika wakati fulani wa kuwa na wajukuu, pia imani zao tisha watoto wao.
Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo 16:8-9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukamnyenyekee chini ya miguu yake. Amina.
Amina, amina. Bibi na babu.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Ni majina ya vyeo.
Kweli.
Kwamba familia inapofika umri fulani wanakuwepo bibi na babu.
Na babu.
Amina, amina.
Amina.
Wazazi wawili wakishazaa watoto na watoto wakazaa, wale wajukuu zao wanawaita bibi na babu.
Na babu.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Na wakisha zaliwa wale wajukuu,
Ndiyo.
ulisi imani ya bibi zao na babu zao.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ile imani ya babu zao na babu zao uikuta wakiabudu baba zao na mama yao.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Na wao huendeleza imani ile wajukuu na kuiendeleza kuendelea kuitumikia. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Katika kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa 8 hadi wa 9 tunaona Hajiri akiwa anakimbia mbele ya Sarai.
Ndiyo.
Sarai, amina.
Amina.
Sarai alikuwa mke wake na Ibrahimu.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Manake Ibrahimu aliitwa babu, Sara aliitwa bibi.
Bibi.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Malaika anamwambia Hajiri arudi anyenyekee miguuni mwa bibi yake.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Watu wengi katika hii dunia wana imani ya bibi yao na babu yao.
Ndiyo. Kweli.
Hawana imani walioipokea wao kwa Yesu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Na ni jambo ambalo ni la hatari kurisi imani ya babu yako na bibi yako.
Kweli. Ndiyo.
Kwa karine hii tulionayo, karine ya kumtafuta Yesu, ni hatari kukaa na imani ya bibi yako na babu yako.
Ndiyo. Ya.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu yako alikuwa na imani iliyochangamanikana.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Karine hii tulionayo ndiyo karine ya kumtafuta Yesu.
Ndiyo.
Madaktari wamebadilika.
Kweli.
Sio kama madaktari wa zamani wanaotaka wakupe dawa upone.
Kweli. Ndiyo.
Waleo wanataka wakupe dawa uwe mteja.
Kweli.
Amina.
Amina.
Wanataka uwe mteja wao.
Ndiyo.
Lakini daktari wa zamani, amina, amina, waliowatibu babu zetu wakina Nyerere walikuwa wanatoa dawa mtu apone.
Amina. Ndiyo. Kweli.
Amina.
Amina.
Ili aendelee kulima ajenge taifa.
Kweli.
Lakini leo mtu anataka wewe uwe mteja wake. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ndio maana unakuta wamewaingizia watu akili ya kwamba awe na daktari wa nyumbani.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Utaona mtu ameumwa anakwambia ngoja nimpigie daktari wangu. Huyo ujue aendi kusimama kwenye foreni kama wewe maskini.
Kweli.
Anaenda kunyosha moja kwa moja kwa daktari.
Ndiyo.
Wewe ambaye hauna kitu, Wewe ambaye hauna chochote, wewe uliye na pesa za mawazo, wewe uliye na pesa za kuajiliwa, ukikaa na dini ya bibi yako utakuja kuteseka nayo.
Ndiyo. Ndio. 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 Kweli.
Bibi yako alikuwa anajua jinsi gani ya kuitia mizimu aongee naye.
Kweli.
Alikuwa anajua ni dawa gani aweze kutengeneza waendelee na maisha.
Ndio.
Leo hii hakuna. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa sababu karne hii Yesu ametawala kuliko miungu yoyote.
Amina.
Kwa hiyo amestopisha uganga usiendelee.
Ndio.
Amestopisha uchawi usifanyike.
Ndio.
Amestopisha dawa zisiwaponye.
Kweli.
Amina.
Amina.
Hili mkamrudie.
Ndio.
Mwachane na njia mbaya.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 5 hadi wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nikiikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Isiyo na unafiki,
Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Ndiyo.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na ya moyo wa kisasi. Watu wangu wamerithi imani za babu zao, wanachanganya imani ya kumwamini Yesu Kristo mkombozi. Kitabu cha Mithali 30 mstari wa 23 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mwanamke mwenye kuchukiza aolewapo na mjakazi aliyemrithi wa bibi yake. Amin.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kwa nini Timotheo anamwambia amina, amina, ninajua ina imani kama aliyokuwa nayo bibi yako.
Amina. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Lakini wanapoendelea kuzungumza naye, kumtumia ujumbe, amwambia aichochee imani ya bibi yake.
Ndiyo.
Anamwambia aichochee karama ya Mungu.
Ndiyo.
Anamwambia najua unayo imani ya bibi yako. Amina, amina.
Amina.
Kwa nini anazungumza imani ya bibi yako? Mwanamke ndiye anayefundisha mtoto kwenda kanisani.
Kweli.
Wababa wengi hawako tayari kutembea na watoto wao kwenda kanisani.
Ndiyo.
Wengi sana wako hivyo.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mama ndiye anayemfundisha mtoto kuanza kuombea chakula.
Ndiyo.
Mama ndiye anayemfundisha mtoto kuanza kumsalimia baba yake.
Kweli.
Mama ndiye anayemfundisha mtoto kusalimia watu.
Ndiyo.
Kwa hiyo anakuta anamrithisha imani. Amina, amina.
Amina.
Mama kama ina imani ya madawa iliyochangamnikana, dawa anatumia, ilizi anatumia, kanisani anakwenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Utakuta na wewe ndiyo imani uliyo nayo.
Hayo.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Utakuta na wewe ndiyo imani ulionayo.
Ndiyo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Bibi anapoelekeza mjukuu wake, anapenda mjukuu afanye ambacho amemwelekeza.
Ndiyo. Kweli.
Au mama anamfundisha alichopokea kwa bibi.
Ndiyo.
Sijui umenielewa?
Ndiyo.
Ile tabia aliyopokea kwa bibi ndiye mama anayemfundisha mjukuu wa bibi.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Haya mambo ni mambo ya hatari, kwa sababu Mungu anasema watu wangu wamegeukia imani ya bibi zao, wanataka kumwabudu Yesu Kristo mkombozi kama walivyokuwa wakiabudu kwao.
Kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nilikutana na dada mmoja Akiwa ameokoka.
Ndiyo. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakati ambapo nilipomuombea, nikamaliza kumuombea, akaniambia uniandikie na maombi nitakayoenda kuomba nyumbani.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia maombi utakayoenda kuomba nyumbani na kuandikia, ili ukifika nyumbani ushike karatasi utembee unaomba unasoma au utafanyaje? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Akaniambia ndivyo tulivyo sisi. Ndio imani yetu. Hata mama nyumbani akirudi kutoka kanisani anakuja na maombi ya kuomba ndani ya wiki ile.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tunakuaga na maombi ya siku 3, maombi ya siku 4, maombi ya wiki, kwa kusoma ile andiko ambalo ameandikiwa.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nikamwambia hiyo imani ya bibi yako, hiyo ni imani ya mama yako.
Ndio. Kweli.
Sasa hivi sisi siyo imani hiyo ambayo ulionayo tunayotembea nayo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tunaamini tukitamka kitu hamna haja ya kuanza kukiombea, kimefika.
Ndio. Amina.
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 Nikamtolea mfano.
Ndio.
Nikamwambia nyumbani mwenu kuna vitu ambavyo wanasema bibi yako alisema.
Ndio.
Amina.
Amina.
Je, aliendelea kuomba au alitamka akafa vikabaki? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wakimrisisha mtu kiwanja, wanaendelea kumlimia, analima mwenyewe.
Ndio. Analima mwenyewe.
Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Nikamwambia mimi nimekufungua ili wewe uwe huru.
Ndio.
Yaani nimekupa mwanga wa wewe kuomba.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni wewe kuanza kufanyaje? Kuomba.
Kuomba.
Kwa sababu mimi nimekupa uhuru. Wale waliokuwa na kugandamiza usiombe, amina, amina, wamenyamaza.
Amina. Ndio.
Maana yake mimi nikikuandikia nitakuandikia matakwa yangu, sio matakwa yako.
Kweli. Ndio.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Na kuna wengine wameshaambiwa hapa, usipoongozwa sala ya toba wewe hujaokoka.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mtu anataka aongozwe sala ya toba, asimamishwe, aanze kuambiwa, sema Baba, nimetubu, nimeacha, leo kuanzia leo sitatenda dhambi.
Ndio. Ndio.
Anayekuwa anasema ni wewe au ni mimi?
Ni wewe unayeniongoza.
Amina.
Amina.
Maana yake maneno yale hayatoki ndani yako.
Kweli.
Lakini wewe ukifunguliwa, ukatamka mwenyewe, nimechukia jambo hili, nimechukia pombe hii, nimechukia jambo hile.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Utaliacha bila shuruti.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Tusome kitabu cha Methali 30 tuone. Soma hapo kwenye kipeperushi. Kitabu cha Methali 30 mstari wa 33, 23.
Kitabu cha Mithali 30 mstari wa 23 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mwanamke mwenye kuchukiza
Mwanamke mwenye kuchukiza aolewapo
aolewapo na mjakazi aliyemrithi wa bibi yake.
Na mjakazi aliyelisi mambo ya bibi yake. Yaani anaona mwanamke mwenye kuchukiza na yule mjakazi ambaye amekuja kwako halafu amelisi mambo ya bibi yake, kumbadilisha ni kazi ngumu
kabisa.
Mwanamke mwenye kuchukiza kumbadilisha ni kazi ngumu.
Kweli.
Na binti mfanyakazi wa nyumbani aliyekuja kwako amelisi tabia za bibi yake, Kumuondoa kwenye zile tabia ni ngumu.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kwa sababu amelisi imani ya nani? Ya bibi yake. Amelisi mambo ya bibi yake.
Mwanaume, kijana wa kiume, hautaki kulisi tabia ya baba yako, ya bibi yako, ya babu yako, ya mama yako.
Ndio. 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 Ndio.
Unatakiwa ujenge mji wako.
Amina.
Kwa sababu kama ulilelewa kwenye nyumba ya wagomvi, wazazi ni wagomvi, babu ni mlevi, nao nataka utembee kama wao, huo mji wako utaujenga?
Ndio. Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Hautaujenga.
Kweli.
Kama umelelewa kwenye nyumba ya watu ni walevi, babu ni mgomvi, baba ni mlevi, amina, amina.
Ndio. Ndio. Amina.
Kanisani wanakwenda na ni watu wa jumuiya safi. Amina, amina.
Amina.
Ukianza kusema natembea na imani ya bibi yangu au ya baba yangu, amina, amina, maana yake unatakiwa uwe mlevi.
Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Uwe mgomvi.
Kweli.
Maana yake hautakutana na mtu wa karne hii aliyemaliza form 4 ukamuoa ukamtia ndani ukamgonga akakukubalia.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Zamani wazee wetu walikuwa hana mswaki na dawa ya mswaki.
Ndio. Kweli.
Lakini wa leo tuna dawa ya mswaki na nini?
Ndio.
Na mswaki. Ukija umekula mbundi mbundi zako, binti aliyemaliza form 4, ulali naye mara mbili anakukimbia Mdomo unanuka mbundi mbundi.
Ndio. Ndio. kabisa. Ndio.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mdomo unanuka bundi mbundi afu unataka busu, imetoka wapi?
Haipo.
Wapi? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Tuondoke kwenye imani za kurithi.
Ndio.
Babu zetu waliturithisha.
Ndio.
Wakatupeleka kubatizwa pasipo matakwa yetu.
Kweli.
Wakatukomunisha pasipo matakwa yetu.
Kweli.
Wakatupeleka kwenye taratibu za kidini.
Ndio.
Pasipo matakwa yako.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Yesu anasema kila yoyote anayekiri ya kuwa Yesu ni Bwana ameokoka.
Ndio. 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 Kweli.
Mtoto mdogo anakiri?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Kila yoyote atakayekiri ya kuwa Yesu ni Bwana akabatizwa, yule mtu amefanyaje?
Ndio. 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 Ameokoka.
Ameokoka. Amina, amina.
Amina.
Maana yake kama mtoto hajakiri kwa ulimi wake, wewe ukaenda kwa padri ukamwambia kwa mdomo wako, batiza mwanangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ukatoa na pesa, wewe hujamfanyia chochote.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mtoto anatakiwa akue, akiri mwenyewe, asome, amjue Yesu ni nani, atambue ufalme wa Yesu ukoje, alafu ndipo afanyiwe nini?
Ndio. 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 Kweli. Ndio.
Ubatizo. Amina.
Amina.
Mtoto anapewa jina.
Ndio.
Anapozaliwa mtoto akamaliza siku za ndani, anafanyiwa utakaso.
Ndio. Ndio.
Anapofanyiwa utakaso, anapewa jina.
Ndio. Kweli.
Abatizwi.
Kweli.
Kubatizwa ni kufa utu wa kale na kufufuka na Kristo.
Ndio.
Neno batiza sio nyunyizia.
Ndio.
Neno batiza ni zamisha.
Kweli.
Mtu anazamishwa wapi? Kwenye maji. Sasa mtoto wa miezi 3, mtoto wa mwaka mmoja, unawezaje kumzamisha kwenye maji?
Ndio. Ndio. Haiwezekani.
Amina, amina.
Amina.
Nyunyizia ni maji ya kuchota kwenye kibakuli, ni kunyunyizia. Amina, amina.
Amina.
Hayo maji yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya utakaso.
Ndio.
Hata Kristo mwenyewe aliyatia kwenye bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu.
Ndio. Ni kweli.
Si kwamba alikuwa anawabatiza, alikuwa anawatawaza.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Naongea na walio hai.
Ndio.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Ndio maana wanakushangaa.
Ndio.
Unapoamua kumtafuta Yesu wanakustaajabu.
Kweli.
Kwa sababu imani yako na imani yao ni vitu viwili tofauti.
Kabisa.
Wasikudanganye.
Ndio.
Ya kwamba bibi yako na babu yako waliabudu Mungu naye mwabudu leo.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Iko miungu mingi.
Kweli.
Iko miungu mingi.
Ndio.
Yesu alisema hivi.
Ndio.
Akamwambia Musa, utakapofika kwenye nchi niliyokupa, wewe, na watoto wako, na wajukuu zako, niliyokuahidi wewe, na baba zako niliwaahidi, sasa nakufikisha wewe, usije ukaabudu miungu mingine.
Ndio. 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 Amina.
Usije ukaabudu miungu mingine.
Mingine.
Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Tena akamtajia miungu ya mawe, miungu ya miti, miungu ya shaba, usije ukaiabudu.
Ndio. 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 Ndio.
Hizo ndizo imani tulizokulia.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Hizo ndizo imani tulizokulia.
Ndio.
Wakikwambia kufunga kitambaa uje kanisani, unaanza kulalamika. Masharti hayo, hayo masharti. Yaani pale kanisani wanakaa na kitambaa kimoja utazani waganga. Wewe waganga unawatafuta nini kanisani? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Imani zetu tulizokulia.
Ndio.
Imani tulizokulia.
Ndio.
Ya bibi na babu.
Ndio.
Ambayo baba yake alizaliwa akakuta wanayo.
Ndio.
Akakufundisha kuiendea.
Ndio.
Hiyo ni imani feki.
Kweli.
Si imani ya kumtafuta Yesu.
Ni kweli.
Sio imani ya kumwabudu Yesu.
Kweli.
Ni imani ya kuabudu vitu.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Watu wengi hapa wangekuwa wanasali.
Ndio.
Ukishamwambia usinywe mbege, na wakati anaona kanisani wanaibariki, anakunungunikia.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yule ana roho mbaya.
Kweli.
Yule sijui nini. Amina, amina.
Amina.
Anachotetea ni mbege.
Kweli.
Anataka aje hapa akute na kuhani naye anabariki mbege.
Ndio. Kweli.
Anaiweka hapo mbele, anasema leo kuna juisi ya mgomba, juisi ya mgomba. Najua kulemba. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Jamani mnalemba. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Akikuta umemwambia usinywe mbege, umwabudu Yesu.
Ndio. Ndio.
Usinywe pombe, mwabudu Yesu.
Ndio. Ndio.
Usiende kwenye masale, mwabudu Yesu.
Ndio. Ndio.
Usiende kula damu kisusio, mwabudu Yesu.
Ndio.
Anza kujifikiria, mbona sisi huku kwa alikuwa baba anaenda kanisani na anasali na alizikwa na padri na kisusio tulikunywa na mbege ilinyweka. Amina, amina.
Amina.
Mtu analeta mzinga wa pombe wa konyagi kanisani, anakuja kutoa sadaka. Amina, amina.
Amina.
Sinaongea na watu hapa.
Ndio.
Sinaongea na watu hapa.
Ndio. Ndio.
Hata kama umeziba masikio, tutazibua ya ndoto yatasikia.
Kweli.
Achana na imani ya bibi yako.
Ndio.
Achana na imani ya babu yako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Wamekurisisha matatizo.
Kweli.
Amekurisisha imani kwenda huko kanisani.
Ndio.
Amekurisisha, amina, amina.
Amina.
Kwenda kusemezana na masale.
Ndio.
Kwenda kunywa mbege kidogo.
Kweli.
Wewe unafikiri Yesu anachangamanikana?
Hapana.
Tena kawimbo waliwaimbia nyinyi. Amina, amina.
Amina.
Achangamanikani nani? Mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu amekata. Wanapowaimbia mnakaa mnatikisa vichwa.
Kweli kabisa.
Wanapalia mkaa moto, Wanasubiri nyinyi mje muungue.
Ndio. Kweli.
Kwa sababu mlisikia na mkaendelea navyo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sikapo kawimbo hapo mnakaimbaga.
Ndio.
Mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu hawajasema mtu mwingine, Bwana Yesu amefanyaje?
Amekataa.
Bwana Yesu amekataa.
Ndio.
Kama amekataa, wewe unachanganya kwa sababu gani?
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Unapoichanganya imani ya kumwamini Yesu Kristo mkombozi, ukaifananisha na uliokuwa kwa baba na mama yako, unakuwa umekosea.
Unakuwa umekosea.
Kwa sababu baba na mama walikuwa katika imani ya mama na baba zao, wakitumia uganga, lamuri, kutambika, kujikusanyia uchawi, kutunza vifaa vya kutambikia mizimu, wakikabidhiana mikoba na kufundishana kutumia miungu yao, huku wakienda kanisani na kushiriki meza ya Bwana na kukomunika.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Hamwezi kushiriki meza ya Bwana na kushiriki meza ya nani?
Ya mashetani.
Hamwezi.
Kweli?
Yaani mtu unaenda umepiga mbege yako mbili, alafu unaenda madhabahuni pale unakomunika.
Ndiyo.
Ni makosa makubwa sana.
Kweli?
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Unaenda kushiriki pale madhabahuni, inakuwa ni kosa.
Ndiyo. Kabisa.
Sio kushiriki tu kwa ile komunio na kushiriki neno la Mungu hautakiwi kushiriki ukiwa umekwisha kutenda dhambi.
Ndiyo. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Imani ya bibi yako na baba yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Imani uliyoikuta na baba yako ndiye aliyokuwa nayo bibi yako.
Ndiyo. Kweli.
Wewe mjukuu sasa unatakiwa kufunguka macho, uangalie baba yako alifanya nini, ana nini, ameongeza nini, japo ana utajiri nyumbani mwenu kuna nini.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ni kipi kinachoendelea?
Ndiyo.
Tunafanya kitu gani?
Ndiyo.
Maana hapa ninapoongea naongea na watoto wa karne ya Nyerere ya wajukuu, yani wajukuu wa karne ya Nyerere.
Ndiyo.
Sijui vitukue vilimbukweza eh?
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Naongea na vijukuu na vilimbukweza.
Na vilimbukeni.
Kwa hiyo mnatakiwa kubadilika, kuondoka katika ule mfumo, kuachana nao.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wakati huu unatakiwa kuambatana na mkeo kanisani ili umfundishe imani wewe baba.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amina.
Amina.
Wakati huu baba unatakiwa kukaa na watoto wako wafundishe imani.
Ndiyo. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu mama alikotoka alikuwa na imani yao.
Ndiyo. Kweli.
Amina.
Amina.
Amekuja kwako wewe muanzisha mji, ndio unatakiwa wewe ufundishe watoto imani.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Manako unapomwachia mama atawafundisha imani ya kwao.
Ndiyo. Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hata kama una wajukuu sasa hivi, wewe ulioko hapa, inatakiwa wale wajukuu kama wamekupa wewe bibi, uanze kuwafundisha imani, uwaondoe kwenye imani ambayo mama yao amewafundisha, ili waje wawe matunda ndani ya familia.
Ndiyo. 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 Kweli. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Sasa hivi angalia tulivyo na vijana ambao wameharibika kwa sababu ya kulisi mambo ya nyumbani.
Ndiyo. Kweli. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Vijana wameharibika.
Ndiyo.
Vijana wanakufa ovyo.
Kweli.
Vijana wanaharibika.
Ndiyo.
Unakuta mtu mzima kijana ambaye ni wa kujenga taifa, yuko mahali ameshika bigiji, ameshika energy, ameshika mirungi anakula.
Ndiyo.
Majani yanauliwa na mbuzi.
Kweli.
Anatafuna.
Ndio.
Kesho huyo mtu utamwachia kiwanja atakaa nacho?
Hapana.
Utamwachia nyumba atakaa nayo?
Hapana.
Utamwachia ng'ombe atafuga?
Hapana.
Kesho mtu huyo atakuletea maziwa?
Hapana.
Kesho huyo wajukuu zake watajifunza nini? Amina, amina.
Amina.
Angalia ugoro ulikuwa unaliwaga na mabibi zamani.
Ndio.
Leo watoto wadogo ndo wanaokula ugoro.
Kweli.
Kwenye baa tulikuwa tunakutaga wazee.
Ndio.
Lakini vileo ni vijana tunawakuta pale.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa sababu waliona baba wanakunywa.
Ndio.
Na wao kabla hawajafikia umri wa baba kunywa. Amina, amina.
Amina.
Na wao wameanza kufanyaje?
Kunywa.
Kunywa. Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Jana nilikuwa namwambia mwinjilisti.
Ndio.
Nikamwambia hakuna chakula kinachoingia tumboni mwa mwanadamu kikaleta madhara.
Ndio. Ndio. Kweli.
Hata pombe haina madhara kabisa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Maana kinachoingia mwilini kinaenda chooni.
Ndio. Kweli.
Amina.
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 Nikamwambia wazee wetu walikuwa wanakunywa hiyo pombe.
Ndio. Ndio.
Halafu hawanywi hii gongo.
Kweli.
Amina.
Amina.
Walikuwa wanakula vizuri.
Ndio.
Wana miogo.
Ndio.
Wana maharage.
Kweli.
Wana maziwa.
Ndio.
Wana vyakula vyakula.
Kweli.
Wana viazi.
Ndio.
Akiingia shambani, anakatakata muogo wake anaweka pale.
Ndio. Ndio.
Anakula.
Ndio.
Akirudi nyumbani, anakuta kiazi kimeshaivishwa.
Ndio. Kweli.
Kiko jikoni cha kuchoma.
Ndio.
Anakula.
Ndio.
Wanamletea kikombe cha maziwa anakunywa.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Hata akinywa hiyo pombe, haina madhara kwenye mwili wake.
Ndio. Kweli.
Lakini wewe unaamka kwenye kajumba kakupanga.
Ndio.
Chumba kimoja, unaagiza gongo, unatia kwenye tumbo lililolala na njaa.
Ndio.
Unafikiri utakuwa mtu?
Hapana.
Utaamka?
Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Akili itafanya kazi?
Hapana.
Itaondoka.
Kweli.
Itafutika.
Kabisa.
Uwezo wa kutaka kufanya kazi utakufa.
Kweli.
Mwili wako utachoka.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wakati nakumbuka pombe gongo imeanza kutengenezwa.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni vita vya Rwanda, wao kwa wao, Wahutu na Watusi.
Ndio.
Serikali iliagiza maaskari ya kwamba kwenda kukamata mitambo yote inayotengeneza gongo.
Ndio.
Yote ikawa inakamatwa, inavunjwa, na anayekutwa pale anaitengeneza anapigwa, ananyang'anywa ile mitambo, anapelekwa ndani. Amina.
Amina.
Lakini leo kiwanda kimeingilia kati, kinatengeneza, alafu wanaiwekea kwamba ina TVS. Kijana akinywa unakuta uso wote umemshuka, mdomo umechubuka, mabega yamepanda kuliko mwili wake.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Jamani, mnisaidie huko mitaani.
Ndio.
Mnisaidie huko nyumbani.
Ndio.
Mnilelee wajukuu wakae vizuri.
Amina.
Mnishikie wajukuu wakae vizuri.
Amina.
Msiwaonyeshe wanaokula ugoro.
Ndio.
Ukiwa na mtoto na watoto, ukakuta mwanao anakula ugoro, chukua wale wajukuu walee mwenyewe.
Ndio. Ndio. Amina.
Kwa sababu yule anawafundisha kuja kula ugoro wakiwa shule.
Kweli.
Unakuta mtoto yuko la 7.
Ndio.
Ameweka ugoro kwenye shavu. Hiyo ni hali ya kuharibika.
Kabisa.
Mwisho wa siku hatutakuwa na watoto.
Ndio.
Hatutakuwa na wakuhubiri.
Kweli.
Watang'oka meno.
Kweli kabisa.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nishikie wajukuu.
Ndio.
Kana wajukuu.
Ndio.
Ukiona mwanao amezaa, halafu nyumbani mwake hamna maadili, hebu chukua yule mjukuu kaa naye.
Ndio. Ndio.
Mlee wewe.
Ndio.
Mtengeneze awe chombo kama hiki kimeharibika.
Ndio.
Hata kije kijionee, lakini huyu mjukuu asiharibike.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Watu wazima mlioko hapa, rudisha mkono wa kuwalea wajukuu.
Ndio. Amina.
Usiwakwepe eti watakusumbua. Waache wakusumbue, lakini utengeneze kizazi kingine kipya.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa unakuta hivi leo hali imeharibika kweli.
Ndio.
Nilikutana binti mmoja. Amina.
Amina.
Ana mtoto wake.
Ndio.
Ye mwenyewe kavaa kipedo.
Ndio. Ndio.
Kimembana. Kisuari kimembana.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Bahati nzuri Mungu alikata kwenye kichwa akaongeza kwenye makalio. Amina, amina.
Amina.
Unajua maumbile ya Mungu hayana makosa.
Kweli.
Kama amekata kichwani akaongeza makalio, lazima yawe makubwa.
Kabisa.
Sasa anatembea mbele.
Ndio.
Na katoto kake.
Ndio.
Ka kiume kanatembea mbele. Kamefika mahali bodaboda wanaanza kuita. Hivi unafikiri anamuonaje mama yake? Kesho na kesho kutwa mama ataongea kitu?
Hapana.
Ataongea kitu?
Hapana.
Mnyang'anya aka katoto.
Kweli.
Kalee wewe.
Ndio.
Kanako wewe.
Kweli.
Tunaongea vitu ambavyo vipo na vinatendeka.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mtu aliyekwisha kulisi tabia mbaya, kuja kumwachisha ile tabia kuna shughuli kweli.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Anasema katika Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 21, soma tusikie anasemaje.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Na katika meza ya nini?
Ya mashetani.
Ya mashetani. Hamwezi kushiriki meza ya Bwana alafu mkashiriki meza ya mashetani.
Ndio.
Hamwezi.
Kabisa.
Maana shetani hawezi kuelewana na wewe unayeshiriki meza ya Bwana.
Ndio.
Lazima atakuzamisha kwenye giza.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Haya magonjwa unayoona yanatutesa.
Ndio.
Yanatusumbua.
Ndio.
Unakuta mtu anasumbuka, anaenda kwa mganga, anamchanja mwili wote.
Ndio.
Anamchanja.
Ndio.
Anamtoa laki.
Ndio.
200,000.
Kweli.
300,000.
Ndio.
Hayo yote mambo hayo yanafanyika na sisi kwa sababu tuliona wazazi wetu wanatupeleka.
Kweli.
Amina.
Amina.
Wazazi wetu waliyapata wapi? Waliyapata kwa babu zetu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mwisho wa siku naenda mganga anakufilisi, mbuzi unauza, zizi linabaki tupu, kisa wanakwambia hii pressure ni ya kurushiwa, ili jini dogo tu, ili jini naliondoa leo leo, linaisha leo. Unarudi nyumbani, unakaa kidogo, umezimia. Ukirudi kwake anakwambia umekosea masharti. Ngoja nikubadilisha hii hiyo nayokupa ni kiboko. Hii ni kiboko. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nakumbuka ukimwi ilipoingia, watu wengi walifia kwa waganga.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Mtu anaenda kwa mganga, Anamwambia mganga, anamwambia hili ni shangazi hili.
Ndio.
Shangazi amesha kumaliza, hebu leta mbuzi tumchinjie. Mwisho wa siku anaarisha, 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 anakufa. Serikali ilipogundua ikaanza kutafuta namna kuwaelewesha watu, nenda katumie vidonge vya kuongeza siku. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana unaona sasa hivi tunaanza kuisahau ukimwi, tunaisahau.
Kweli.
Si kwamba hawapo ambao wanayo, wapo, Lakini ni kwa sasa hivi hatuwaoni kwa sababu wanameza nini?
Kweli. Vidonge.
Kidonge. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Lakini kipindi hicho tulizika wangapi?
Wengi sana.
Wengi wao walifia kwa waganga.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Nataka utoke kwenye hiyo imani uliolisi.
Ndio. Amina.
Usiwalishishe watoto wako.
Amina.
Amina. Na usiwalishishe tabia ya kwamba tunaenda kwenye maombi pale kanisani, tunaenda kwenye maombi lakini tuna kanisa letu.
Amina. Ndio.
Unajua kuna kitu kinanichanganyaga.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mtu anakwambia amini pale nilienda kwenye maombi lakini mimi na kanisa langu. Kwenye kanisa lako kule kwa nini wasikuombee? Kwa nini usipone? Kama hakuna maombi ujue huko sio kwako.
Kabisa.
Unakosukumwa kutafuta maombi ndiko kwako.
Kweli.
Palipo na msaada ndiko kwako.
Kweli.
Angalia baba zako walikaa mahali palipo na rutuba, wanalima chakula kinapatikana.
Ndio.
Sehemu ambayo haina rutuba hawakulima.
Kweli.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Unajua mtoto ukimyumbisha, kumpeleka, akikata tamaa anaachana na kanisa kabisa.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Unakuta anakutana na huyu anamsalimia shalom. Anakutana na huyu Bwana asifiwe. Anakutana na Mungu amekuonesha. Anakutana huyu Bwana Yesu atukuzwe. Anakutana na huyu Mungu ana wewe. Anakutana na huyu, utamfundisha salamu ngapi? Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Umeamua kusimama mahali hapa, simama, Yesu akutendee.
Amina.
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 Yesu atakusaidia.
Kweli.
Atakufungua.
Ndio.
Huo ugonjwa ulionao, yeye Yesu anaujua.
Ndio. Kweli.
Anautambua.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Anautambua.
Kweli.
Mimi kuhani wa Kristo nawapenda sana.
Ndio. Amina.
Na napenda nione mu wazima.
Ndio.
Muna nguvu.
Ndio.
Munatembea.
Ndio.
Watoto wenu wanazaa.
Ndio.
Wanakula.
Ndio.
Wanaendelea.
Ndio.
Wanafanya shughuli zao.
Ndio.
Uzao unaendelea.
Ndio.
Kwa sababu kilichonileta Kilimanjaro sio kuhubiri mawe na miti.
Ndio. Kweli.
Nimekuja kuhubiri watu.
Ndio.
Msipozaa nani nitamhubiri?
Hakuna.
Wakiendelea vijana kuharibika, ni nani nitamhubiri?
Hakuna.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nina deni kwa Yesu.
Ndio.
Kwa ajili yako.
Kweli.
Nina deni kwa Yesu kwa sababu yako.
Ndio.
Nikupeleke wewe na watoto wako.
Ndio. Amina.
Nikuinue wewe na nyumba yako.
Ndio. Amina.
Nikusaidie wewe na nyumba yako.
Ndio. Amina.
Umjue Yesu wewe na nyumba yako.
Ndio. Amina.
Nina deni kubwa.
Kweli.
Hata wanaoona mabodaboda, wanaovuta mirungi, wanaovuta sigara, kula mirungi, kula kunywa sijui denge naitwa, sijui vitu vya ajabu, sijui siku hizi kwa kuwa uko Marangu sasa kuna ndizi.
Ndio. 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 Ndio.
Wamekuja watu wa maarifa wakatengeneza banana.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Banana.
Ndio.
Na inauzwa bei ndogo sana.
Kweli.
Nina deni hao ndio Yesu anatakiwa awarudie.
Ndio.
Yesu anatakiwa awabadilishe.
Kweli.
Nimetumwa kwao.
Ndio.
Ndio maana nimefungua malango yote ya dunia.
Amina.
Injili ipelekwe na kwenye milima.
Amina.
Injili ipelekwe na kwenye anga.
Amina.
Ipelekwe chini ya bahari.
Amina.
Ipelekwe kwenye misitu.
Amina.
Watu wageuke waokoke.
Kweli.
Wamrudie Yesu Kristo.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana mmoja aliniuliza, mbona kuhani unaongea sana?
Ndio.
Nikamwambia nina deni, nadaiwa.
Nisipojua kuongea ile deni sitalilipa. Akaniambia unadaiwa na nani? Nikamwambia na Yesu. Kama wewe unavyodaiwa na Blaka. Hivyo ukidaiwa na Blaka utalala ndani?
Hapana. Hapana.
Kama hujapata marejesho ikafika siku ya kurejesha utakaa?
Hapana.
Sitakaa. Na hautakaa.
Kweli.
Na mimi nadaiwa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kama baba yangu Ibrahimu, babu yangu Ibrahimu, umri wako ulifika akafa.
Ndio. Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Babu yangu Elia, ilifika wakati akafa.
Ndio. Kweli.
Na mimi wakati wangu unaisha.
Ndio.
Natakiwa nimalize deni.
Kweli.
Nimalize deni.
Ndio.
Ili niwakomboe watu.
Ndio.
Na watuma nyinyi kama wajumbe.
Amina.
Leo kila mmoja anayetoka hapa, na mtuma kama mjumbe.
Ndio. Amina.
Kinywa chenu kimtangaze Yesu mahali mnakokaa.
Ndio. Amina.
Kiseme na watu kwa sababu ya Yesu.
Amina.
Deni langu ni kubwa.
Kweli.
Natakiwa nililipe.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Soma msomaji.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua. Ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Kitabu cha Wafalme wa Pili 5 mstari wa 3 hadi wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akamwambia bibi yake.
Akamwambia bibi yake,
laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria.
Ndiyo.
Maana angemponya ukoma wake.
Angemponya ukoma wake.
Mtu mmoja akaingia, akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli alisema hivi na hivi. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Akasema, kama huyu nabii huyu angelikuwa na nabii yule, Amina, amina.
Ndio. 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 Amina.
Huyu kijana asingelikufa.
Kweli.
Lakini ni nani anayesema? Ni mjukuu anamwambia bibi.
Ndio.
Hebu tusome tusikie anasemaje. Wafalme 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Soma.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akamwambia bibi yake.
Akamwambia bibi yake,
laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii.
Laiti bwana wangu angelikuwa na yule nabii
aliyeko Samaria.
Aliyoko Samaria,
maana angemponya ukoma wake.
Angemponya ukoma wake.
Mtu mmoja akaingia, akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli alisema hivi na hivi.
Alisema hivi Alisema hivi, kama ungelikuwa na nabii yule aliyoko kule, angelikuwa amekuponya ukoma huu.
na hivi. Ndio. Kweli.
Ugonjwa unahangaisha.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Watu wengi wananunua uchawi kwa sababu ya ugonjwa.
Kweli.
Ugonjwa ni hatari Ukiingia ndani ya nyumba, utakuhangaisha.
sana. Ndio. Kweli.
Utakupelekesha.
Ndio.
Utapelekwa na mahali usikotaka kwenda.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Ndio maana leo nimekutuma.
Ndio.
Kama mjumbe.
Ndio.
Uende kinywa chako kifanye kazi ya Yesu.
Amina.
Uone kama hata kuponya ugonjwa unaokusumbua.
Amina.
Shuhudia rafiki yako.
Ndio.
Mwambie anayeumwa.
Ndio.
Waambie waliolemewa.
Ndio.
Yesu anaponya kule.
Amina.
Unapofungua kinywa kusema, Yesu naye anashughulika na mwili wako.
Ndio. Amina.
Anaondoa shida.
Ndio.
Anaondoa magonjwa.
Ndio.
Anaondoa tabu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Lakini ukinyamaza ukakumbatia rako, ukakosa kumsema huyu Yesu, hata shughulika na wewe.
Ndio. Ndio. Kweli.
Hawezi kujenga nyumba isiyolalwa na watu.
Kabisa.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Huko mahali unakokaa, kuna watu wana shida.
Ndio. Kweli.
Kuna watu ni wagonjwa.
Ndio.
Kuna watu wana matatizo.
Kweli.
Wanahitaji uwaambie, nenda kwa kuhani, atakusaidia.
Ndio. Kweli. Ndio.
Hata kama hujapona.
Ndio.
Yesu anapoona kuna watu ambao umewatuma, waende, anaye anakuponya.
Ndio. Ndio. Amina.
Anakuponya.
Amina.
Na wale wakipona, wanapokuja, wanakuja kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante maana ulinielekeza pazuri.
Amina.
Mwanangu sasa hivi anaenda shule.
Ndio.
Mwanangu sasa hivi anasoma.
Ndio.
Mwanangu sasa hivi anapenda kufanya kazi.
Amina.
Lakini ukinyamaza kimya, ngoja nisiseme wakajua nilikokwenda.
Ndio.
Huku sio kwa mganga ukapafiche.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Huku natakiwa upatangaze.
Ndio.
Ili Yesu akuponye.
Amina.
Unapotamka kumwambia mtu, yule malaika niliyemuomba, peleka ripoti za huyu baba anaumwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye anapoona unatamka jina la Yesu unamwambia mtu mwingine, anakusaidia kwa haraka.
Ndio. Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Maana unaponiambia shida yako, namueleza malaika, kimbia nipelekee hii ripoti.
Ndio. Ndio.
Mwambie Yesu, kuna mgonjwa fulani, anaumwa ugonjwa fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wewe unapotamka kwa mwingine, nenda utapona.
Ndio. Ndio.
Yule malaika anakuja anauamuru ugonjwa unatoweka.
Amina.
Unatoweka.
Amina.
Baada ya siku hautameza dawa.
Kweli.
Baada ya siku hautatembea na vidonge.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kuna bwana mmoja alinifuata.
Ndio.
Akaniambia nimeona maajabu.
Ndio.
Maajabu gani?
Ndio.
Akaniambia kuna mama mmoja alikuwa anatumia dawa sana.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Yule mama kama amina, amina.
Amina.
Akasema kama sio hapa, angelikuwa ameshakufa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kaambia mama yupi huyo? Amina, amina.
Amina.
Ni yupi huyo? Akaniambia hapo njia panda. Yaani yule mama alikuwa anatumia dawa. Ana dawa za ukimwi, ana dawa za pressure, ana dawa za sukari. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Akaniambia leo hii hamezi zile dawa.
Ndio.
Ni nini umemfanyia? Nikamwambia Yesu mwenyewe. Akaniambia alikuwa hanywi soda, nikaona anainywa. Alikuwa hanywi chai yenye sukari, nikaona anakunywa.
Ndio.
Alikuwa hali mkate, nikaona anakula. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nadhani mnamfahamu yule binti aliyekujaga hapa, yule dada yule na mama yake anaitwa Maua. Amina, amina.
Amina.
Yule bwana akana niuliza ulimfanyaje? Nikamwambia niliamuru. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Maua alikuwa jasiri.
Ndio.
Alimfuata mganga akamwambia, kama hutaacha uganga kuhani atakuua.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mganga akanifuata akaniambia, wewe ni kuhani wa namna gani unatuma mtu hivyo? Nikamwambia mimi sijamtuma. Amina, amina.
Amina.
Lakini kama utaendelea unakufa kweli.
Ndio.
Akakimbilia Mabungo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kufika Mabungo, ana wiki mbili amehamia, akakutana na Samtire kamuondoa mguu mmoja.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Dada yake akaja hapa akaniambia, naomba msamee. Msamee kaka yangu, nataka nimrudishe kule wapi? Alikuwa ametoka wapi huko? Huko wanasemaga kuna wachawi wengi. Sumbawanga. Nataka nimrudishe Sumbawanga. Nikamwambia fanya haraka au na mguu wa pili uondoke.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nilipoambiwa ya kwamba ameenda amemwambia hivyo, na mimi nikaamuru ugonjwa toka.
Amina.
Acha apone.
Ndio.
Ugonjwa ukapotea.
Ndio.
Na mtu akawa mzima kabisa.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Maana amenisaidia, deni linaendelea kupungua.
Ndio.
Deni langu mimi ni kuwaua waganga, kuwaua wachawi, kuokoa watu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ni kama komanda akitumwa kwenye nchi, akaambiwa ninahitaji kichwa cha mfalme fulani, asipokipeleka ni deni.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Na mimi na deni.
Ndio.
Na waganga waliokudanganya, na waliokupeleka kwenye imani mbovu, wakachanja chanja mwili wako, Mwili wako umejaa mistari, utazani panya walikuwa wanapita hapo.
Ndio. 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 Kweli. Ndio.
Kuna watu wengine ukimvua nguo,
Ndio.
Unaweza ukasema huyu alipambana na kucha za paka. Maana amechanjwa kweli kweli. Hivi wanawawekeaga ganzi eh?
Hapana.
Au ni operation kavu?
Operation kavu.
Hii ni operation kavu hii. Unakatwa na unavumilia. Kikuta mtu ambaye amechanjwa, muogope sana. Ana roho ngumu. Wewe unachanjwa. Mimi mwenyewe na nikichomwa na sindano najisikia vibaya. Hiyo mic yako badilishe beti, inanipigia kelele. Amina, amina. Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Si mmechanjwa?
Ndio.
Tena wengine wamechanjwa sehemu mbaya, sehemu ya hatari. Hii jamani, jamani, jamani. Ni ugonjwa gani unakupelekea hivyo? Unachanjwa na ulimi. Hebu ningoja nikuchanje ulimi, nikupe jini la simba, jini la simba. Wewe unataka uwe simba?
Hapana.
Na kuwekea roho ya dubu, wakija uwaroge wewe. Jamani, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kama kuna mganga alikuchanja leo, na kwambia wembe wako utamchanja yeye.
Ndio. Amina.
Anachanjwa yeye mwenyewe leo.
kabisa Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Na unakuta mtu hana aibu kabisa.
Ndio.
Amechanjwa, ukimweleza mambo ya imani anakuambia mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Nimeokoka. Kuna dada mmoja nilikutana naye juzi. Namwambia mambo yake. Sisi nyumbani wote tumeokoka, mnaga mganga. Nikimwangalia paka kwenye shingo, paka kwenye masikio. Nikimwangalia nikamuuliza, aliyekuchanja hapo mgongoni na kwenye katikati ya makalio, alikuwa chanja ukiwa umevaa? Najua hiyo ilikuwa ni mambo. Kuna vitu vingine vinachekesha kweli. Yaani ni vya ajabu. Anaambiwa jambo lake, yeye anaanza kusema nyumbani, unajua nyumbani hamna mganga hata mmoja. Aliyekuchanja nani? Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Aliyekuchanja ni mimi?
Hapana.
Nikamuuliza, sasa mbona wamekuchanja mpaka wamekuchanja? Nilikuwa sijaokoka. Hata kama umeokoka, umeshaweka alama ya shetani mwilini mwako.
Ndio.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi nilipomtambua Yesu kuwa yeye ndiyo wa kwanza na mwisho, na ujana wangu wote, na udogo wangu wote, na akili yangu yote ndogo, Niliamsha mikono.
Ndio. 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 Amina.
Nikasema basi imetosha.
Ndio.
Nimepata wa kuabudu, kiboko wa wachawi, kiboko wa mizimu, kiboko wa washirikina, kiboko wa magonjwa, kiboko wa mikosi.
Ndio. Ndio. Amina. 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 Ndio.